Niamini mimi, endapo ukisubscribe channel yetu ya REYLISHER Online TV hautopoteza chochote, bali utakuwa ni sehemu ya familia unaipata taarifa kuliko mtu yeyote ule, na utakuwa huwezi kujutia taarifa unazozipata, kwani ni sahihi na ndio taarifa ambazo zimethibitishwa na vyanzo sahihi. Mimi naitwa Kevin Novati aka Mr 47 King, the next MVP. Check na mimi ni Instagram @KevinNovati, alafu inakuwaga haina tatizo. Sasa katika kipindi cha miaka kadhaa ambayo Simba ilikuwa haishiriki michuano ya kimataifa, msemaji wake Haji Sunday Manara alikuwa akipambana na bodi ya ligi TPLB juu ya Yanga na Azam Football Club kuwa ina viporo vingi na kufikia hatua ya kusema kuwa wanapanga matokeo. Hivi sasa mambo yamegeuka na huenda Haji Manara anatamani maneno haya kama ambavyo Yanga na Azam Football Club wanapanga matokeo yafutike, lakini teknolojia imetunza na yanatumika katika kumbukumbu ikimkumbusha kuwa mambo yamemgeukia kwake wakati huu ambako Simba ina viporo 7 vya ligi kuu soka Tanzania bara. Akiwa kwenye moja ya mikutano ya klabu na wanahabari miaka iliyopita, Manara alisema kwa kawaida timu inatakiwa kucheza mechi moja na kupumzika ndani ya saa 72, lakini bodi ya ligi inatoa maelezo mengi, kitu ambacho si sawa. Hii ni sauti ya Haji Manara. Hebu msikilize ujikumbushe kidogo kuhusiana na kile ambacho alikizungumza kipindi hicho wakati Simba wakiwa hawashiriki ligi ya mabingwa ama michezo ya kimataifa. Haji Sunday Manara huyu hapa.
Lakini inawezekana bodi ya ligi inashindwa kutimiza majukumu yake, labda kuna shinikizo nyuma huko. Sina tatizo na Boniface hata kidogo. Sisi tumelalamikia viporo vinazidi. Leo Azam anakipunguza kimoja. Kwanza naomba ieleweke, manake wengine wanasema itakuwaje Yanga na Azam wakose viporo wakati wanacheza international competition. Sina tatizo, wala Simba haina tatizo la wao kuwa na viporo, lakini hawezi kuwa na viporo vitatu vinne, haiwezekani. Rais wa TFF Malinzi aliomba radhi, akasema atahakikisha baada ya raundi ya 2021 timu zote zipo at par.
Aidha, Manara aliweka wazi kuwa Yanga ambayo ilikuwa na viporo 9 ilikuwa inapanga matokeo kwa kutumia mfumo wa indirect, kwani kuna baadhi ya timu ambazo zilikuwa zinakaribia kushuka daraja huenda zingekuwa na ushindani wakati huo ambao zitacheza na Yanga. Hata hivyo, kwa upande wa pili ambao Yanga na Azam Football Club msimu huu wao wapo kimya na wajalalamika licha ya Simba kupumzika kwa zaidi ya saa 72, lakini imekuwa haichezi mechi zake za ligi na kuendelea na maandalizi ya michuano ya kimataifa. Waswahili wanaweza wakasema nyani haoni kundule, ama tafasiri yake ni ipi hasa? Wewe unaweza pia ukaacha maoni yako, chora maoni yako hapo kwenye comment, kisha tutayasoma kunako wakati mwingine tena kunako taarifa nyingine, na tunaendelea kuletea pia taarifa hizi mbalimbali. Kumbuka leo Simba wamesafiri kuelekea Kinshasa, Kongo pale kucheza na AS Vita siku ya Jumamosi, ambako baada ya Jumamosi kucheza utarejea Jumapili mapema nchini Tanzania katika kuendelea na ratiba zingine. Lakini pia tukumbuke kwamba TFF wenyewe tayari ama ligi kamati ya ligi tayari imeshatangaza kwamba Simba watapambana na ratiba tayari imeshapangwa, watamaliza viporo vyao kabla ya kufikia mwezi wa pili. Watakuwa tayari wameshakamilisha viporo vyao. Sasa sijui watapanga kwa ratiba gani na mtazamo upi, bado tutaendelea kuona, nitakuletea moja kwa moja kupitia hapa REYLISHER Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati. Tuendelee kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, subscribe, bonyeza kengele, hakikisha kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao unawaleta wengine karibu kwa ajili ya kupata taarifa hizi mbali mbali na za maana zaidi. Asante na nikutakie wakati mwema. Jumamosi ni AS Vita dhidi ya Simba Sports Club.